Now back to our next story, manze. Coming to think of it, Malice. Tunamwitanga Bwana Malice by the way. Malice manze, coming to think of it, Matedi, JK and Lavinia. Coming to think of it, tulikuwa tunasemanga it's an impossibility that nowadays it is becoming possible for manze people unakama unapata kama juzi there's this comedy ya Anasto To, eh? Kuna an episode pale mjamaa anakam, the wife anasema anataka the guy afanyiwe vasectomy kwa sababu he has been consistently, amekuwa akiconsistently anampatia pregnancies, eh? Na huyu mjamaa hataki kumsaidia na family planning. So my thoughts on this, eh? The guy alikuwa amesha agree kufanya vasectomy, wakafanyiwa kitu inaitangwa tests, wakapata kumbe this guy manze is infertile. Why do we need a vasectomy? Huyu kijana hajai, this is from birth. There are some things hazikuenda right pale kwa sperm duct. So the guy ako infertile, ana produce either sperms that don't have tails, so they can't swim to the ovary. So mostly inakwanga the sperm does not have a tail to swim.
Ama natoa tu maji.
So ama unatoa too much.
Ama natoa tu maji.
So unapata this guy has been infertile na the wife claims this guy is consistently kumpatia mimba. So hapo clearly tunaweza ona this children si wake. So wadau, mimi nataka niwapatie opinion yenu ama nipatie opinion yenu. Huyu ni wewe, huyu ni wewe umeambiwa, huyu ni wewe umeambiwa you are infertile. Na since na hapana, hata wewe Lavina lazima uchangie. Wewe unaambiwa by the way you are infertile. Sa hizo the nini, the guy manzee, unajua tu vizuri sasa umeambiwa you are infertile na huyu anakuambia uko na watoto watano. Kutaendaje hapo? Kwanza na nani leo? Matedi. Na usianze na quotes kwanza. Kuwa funny. But anyway, just be you.
Hapo nitasemaje man?
Hapo kunaendaje? Unajua hata mi niliona hiyo video nikajiweka in that shoe. What happens?
Niko na watu watano na dem mwenye mi claim ni wife yangu.
But now,
Alafu sasa nimerealize hawa watu si wangu.
Now you are infertile clearly.
Na huyu dem amekuwa akisema yeye ni faithful all through.
Lakini watoto unaweza ona vidhee huyu jamaa hii tabia mtoto ni proactive man.
Jo.
That's a femicide.
Mimi ni extrovert, mtoto ni introvert as deep.
Jo.
Kunaendaje 4K? Do you know you can be prosecuted for that?
I think
Inakuwaje? Sasa hapo itabidi tu play humanity hapo. Tuletwa watu hii ama ni aje?
no.
Tuletwa watu hii. Ah, jokes jokes. Msikuwa wajinga. Mimi naweza lea mtu wenye si wangu.
Mimi sijui kama mtu anaweza sema tu, run brother. Run.
Hebu JK Rules, hebu sema kitu tusikie.
Hata tusikie Mswahili.
Bana, kama ingekuwa mimi navyovuta hiyo taswira basi ni mimi.
Aha, ni wewe.
First naona mi vile niko, I take my time. I take my time ni wazi sababu sasa naona hivi vipi miaka zimeenda, nilodhani ni wana si wana bana. And
Let me give you guys what? Let me give you guys a 45 an age margin.
nini?
Let's assume you are 45, eh? Tuseme this is an age money, an age margin. Uko 45 years old ukikam kudiscover hii kitu. Ndio hata ikuwe more fun with the answers, yeah.
Well, that's a me kwangu
Ah, acha seme uko 38, 38. 38 makes more sense.
still that's a big betrayal. Nitakachofanya I'll kick you out bana, simple.
You'll kick the lady out.
Si ndio miaka zote hizo alafu hapana.
Start over. Start over. Oh my God.
Here's the reason as to why me nitakuwa hard on the lady. Because okay, mi sina issue na cheating, sina issue na cheating. Completely sina issue nayo.
Makosa imefanyika.
But sasa point ni tumekaa naye over 20 years. Eh? Tumekuwa naye over 20 years, amekuwa akiniambia ako faithful. Alafu unakuja kuigundua later on. Najua heri uifanye alafu unaniambia straight to the face.
Kama angecheat the first time alafu aniambie amecheat, ningeachana naye.
Sasa ndio maana hajakwambia because he's seeing a future with you.
As in, sina issue na Sasa unaona hiyo point, sasa mimi nakuja kurealize some years later.
Anataka watoto wasome.
Maze, that's more painful. How do you cha develop bond, man?
Manze. Hata kuna mwingine anamwambianga you look like you.
Maze, hiyo inakaa too weird. Male, so unaonaje, man?
At that point, it is so disheartening to the man. Na sasa okay, hapo ndipo unasikianga stories za femicide zimeingilia femicide. So like unapata mwanaume anaamua kumalizana na mwanamke juu imagine amemalizia hiyo time yote, resources, unaona, but I don't encourage that.
But you create bond na watoto.
Okay, watoto yes, watoto hawana hatia.
Na you are infertile, so haungepata watoto. But now you are privileged. People know they are your children.
Okay, You know watoto huwezi walaumu juu watoto already you have them.
Ama hata tuseme, now let's make it this way. You are fertile.
Yes.
You are fertile. You are fertile, but now the DNA imetokea, none of the children are yours. None.
We.
Sasa kitu interesting ndio hii, mi siwezi condone hiyo. The lady anafaa tu arudi kwao. But the lady akirealize analea watoto wenye si wake, sijui kama kuna possibility, but anyway,
Watakuwa na
point ni my lady anaweza lea watoto wenye si wake, but asiniletee watoto wenye si wangu.
How
How?
Eh?
do you nini that?
How?
Like unataka alea watoto si wake, lakini huwezi lea watoto si wake.
Si because I own the nini, the room.
Uh-huh. Let's hear from Lavinia. Wacha tusikie from Lavinia. Wewe unaweza judge, unaweza sema huyu mwanaume afanye nini?
Obviously. Unajua kwa hii situation mimi nitaona mimi siko on the wrong. Okay, mimi nitaona kama siko on the wrong, wewe ndio unaona juu obviously huyo dem anajua kenye alikuwa anafanya.
Oh, yeye ni professional liar.
Kitu kaa hiyo.
So to the lady see right, eh?
Na let me ask Lavinia, what pushes a lady to do such a thing? Ama to anyone here, what like pushes the lady? Nini huweka lady kwa kona ana feel hapa nayo hapa nimewekwa kwa nini I have to lie to this man. This man is rich. Not even rich as rich. Let's assume you're just surviving also. Mbona one let me put my five children who are not his to him.
Naweza kuwa nimeona potential kwake. He's very hard working.
Na mbona una nini na mtu mwingine kama potential?
Usha mess up. Mi naona uko na potential, uko hardworking, fee unaleta. Mi nishame.
Na huyo mwingine mwenye anashinda akireproduce five times. Okay. Ingekuwa mmoja sawa.
Maybe huyo ana.
Mazee 4K.
Amecheat five times. Hey. Hey, we.
Eh, mazee.
Five.
Na hii inaweza ituma kaa warning, eh? Maboyo yenye mtakuwa mnajuana na wife yangu in future. Mazee nisikupate jo.
Eh, unatisha hadi? Usitutishe sisi. But anyway, mimi personally I don't know what to tell people. Sijui naweza waambiaje. Juu hapo it's beyond me. Juu pale
Beyond repair hiyo.
five children, that's too much. That's like five times betrayal. Yani kama umekuwa betrayed five times, man, hata Yesu hakupitia hiyo. Or even more, juu sasa hizi ni zile zenye ameshikwa off guard unluckily.
Eh, lucky.
Unluckily akapata mtoto, but five times. Way. Ah, yeah, but nimekam kurealize love sahi. It's like we are all looking for a partner. I feel like
Lazima tu agree. Ukipenda msee lazima tu agree. Ukipenda msee unakuwa mjinga kiasi. Hiyo ndo point ya love, eh?
unafunganga roho, unafungua.
Eh, hiyo ni point ya love.
Unafunga akili, unafungua roho.
Unafunganga kichwa, unafungua roho.
Eh, hiyo ndo point ya love. Ukiona bado uko na stability ya umpendi. Eh, ukipenda msee penda kabisa. Je, ama ni aje Kijikirunzi?
Yeah, hivyo hivyo bwana.
Penda na akili, penda na akili, penda na akili.
Ukipenda penda kabisa. Mimi naweza ambiwa si open your mind. Fungua tu akili manze. Pale pale ukitaka kuko in love, ndio usifanye stupid decisions. Always work with your brain and your heart at par.
Usitake heart yako ikuwe juu ya brain, usitake brain yako ikuwe juu ya heart. Juu whenever your brain pia iko above your heart, hautakuwa una think, utakuwa una think as much, na kuna place ingine in love itakangi unafikiria sana.
Saa zingine nataka tu unachiachilia kiasi.
Saa zingine nataka unajiachilia kidogo, it's just a free zone, like a safe space.
Unakuwa tu mjinga.
Na love pia isikuwe juu ya brain. Juu sasa hapo utaanza ku make stupid decision ama namna gani wadau? Kama wewe umekulwa heartbreak, tafadhali pale kwa comments. Let us know what happened to you manze. Nimesikia Mbosso aliitwa Fatma. But anyway, you guys tell a friend to tell a friend, the more the merrier wadau.
Busy living.
Get busy living or get busy dying manze.
Woza.
What's up?